Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu, mifuko ya simenti ile mitatu alhamdulillah imekwisha na wamefanikiwa kupiga vyoo viwili kwa upande wa ndani, sio kwa nje. Vyoo ndugu zangu wapenda kheri, unaweza vikakamilisha ni mifuko 27. Hivyo ni vyoo peke yake, pamoja na msikiti pamoja na floor ndani na nje, inaweza ikagharimu jumla mifuko yote ni mifuko 150 ya simenti. Kila mfuko mmoja ni shilingi 17,000. Ni kweli huu ni msikiti ni mkubwa na gharama zake ni kubwa, lakini ndugu zangu, hakuna mjenzi, ni mimi na wewe. Hili jambo la kusimamisha nyumba ya Allah tabaraka rahmani inakuhusu wewe na mimi, ijalishi haupo katika maeneo haya, haukai hapa, lakini imradi ni kheri na hili jambo ni nyumba ya Allah, basi inatulazimu tukamilishe. Na katika upande huu wa vyoo, upande wa wanaume tumepungukiwa bati tatu za kofia, bati tayari, lakini kofia tu bati kama tatu, thamani yake tupate kama shilingi 66,000, kila bati moja 22,000. Ndugu zangu, tunaomba tujitahidini sana, huu msikiti ni wetu sote. Alhamdulillah, Waislamu wanafanya ibada. Choo cha kwanza cha jana walikimaliza ni hiki, na choo cha pili ndugu zangu walichokimaliza ni hiki. Hivyo mifuko ya simenti imeishia hapa, lakini vile vile bado kuna choo hivi hapa mnaviona havina plasta vyote hivi ndugu zangu, havina plasta, na tunahitaji tupate masinki. Insha Allah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri tukamilishe hii kazi. Tumejenga msikiti mkubwa kwa ajili ya watu kuswali. Alhamdulillah, tunashikamana pamoja, lengo kubwa na makusudio insha Allah tumalize. Sasa zoezi la plasta sisi tunasema tumelianza katika vyuo vyote pamoja na msikiti mzima huu inshallah, biiznillah karimu, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahman. Kwa hiyo ndugu zangu wapenda heri, popote mlipo, tunachowaomba tupate mifuko ya simenti. Una mfuko mmoja, miwili, mitano, lete, tuma, watu waanze kazi. Hatutosubiri sisi kwa uwezo wake Allah mpaka mifuko yote ikamilike. Hatusubiri mifuko mitano 10 itakuja ndo hiyo hiyo. Katika upande wa vyoo bado bati tatu tu tumalizie kofia. Alhamdulillah. Na watoto wa madrasa asubuhi mida kama ya saa moja moja hii ndio wanaanza kusogea, watoto wapo wengi wale pale. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabarak rahman. Vyoo vingine ndo hivi hapa ndugu zangu, hivi ni vyoo vya wakina mama, vyoo vinne, lakini vile vile vinahitajika tupige plasta pamoja na masinki. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachowaomba tujitahidini, mimi na wewe, Allah tabaraka rahmani ndio mwenye kutulipa. Hiki tunachokitoa tunaona hakina thamani, lakini lillahi taala, Mwenyezi Mungu shahidi kwa kauli yangu, kina thamani kubwa kwa ajili ya kutengeneza akhira yetu. Maisha haya ndugu zangu, maisha duniani haya ni mafupi. Kuna wangapi tulikuwa tunawapenda, kuna wangapi ndugu zangu tulikuwa tunaishi nao, lakini leo umetangulia mbele ya haki. Vipi tutashindwa kuwatolea sadaka lijaria? Tunawaomba ndugu zangu tumalize nyumba ya Allah. Tungekuwa tunajenga nyumba ya mtu sawa, tunajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu anaabudiwa Allah tabaraka rahman. Msikiti ndio huo, kuna shimo la choo hapa ndio inatusaidia kuweka kule kifusi, inahitajika tofali, inahitajika mifuko ya simenti tena mingine kwa ajili ya kulifunika. Yote haya ndugu zangu wapenda kheri ni ya kwetu sote, hakuna mwenye kufanya isipokuwa ni mimi na wewe. Ndugu zangu, tujitahidini na Allah tabaraka rahmani atulipe. Hatuna mengi zaidi ya kusema, una mfuko miwili, mfuko mmoja hadi unafika hapa ni 17,000. Kwa hiyo una mifuko miwili, una mifuko mitatu, una mifuko minne, Yoyote Allah kakujalia kwa ajili ya kuwatolea ndugu zako, wazazi wako, sio lazima wafe, hata kama wapo hai, lakini una haki ya kutoa mchango wako kwa ajili ya sadaka lijaria. Shukran, asanteni.